Naona una hasira sana ndugu yangu. Yaani nikikuangalia sura yako, yaani una hasira kweli kweli. Kitu gani kinakupa hasira kiasi hicho?
Kwanza kwa jina naitwa Hassan Kapilima. Sawa. Ndio sauti yangu jamani. Nivumilie hii yote kwa sababu ya jana hii. Kocha hatuna. Kwa nini nasema kocha hatuna? Toka ingie kocha huyu hamna alichobadilisha kwenye timu yetu ya Simba. Yaani hivi Mgunda alipewa timu, kaondoka yule kocha yule mzungu, kapewa timu Mgunda, kacheza mechi zaidi ya 5 au 6. Mgunda huyo katupeleka hatua makundi, mpira tunauona. Sawa. Kocha huyu kaja ndo kwanza ule mpira wa Mgunda wenyewe umepotea. Sasa tunacheza mpira yani kama tunacheza KMC, hata KMC wanacheza mpira mzuri sasa. Sisi tunapata bahati tu ya kushinda na kupita tunakopita. Lakini Simba mpira hatuna. Wachezaji tunao, kocha hana uwezo. Leo hata ukimleta Mgunda pale, timu ile itafanya vizuri. Hata ukimleta Juma nani wewe kocha Masudi Juma wewe, Simba itafanya vizuri. Ile sio kocha, ile siasa wanatuletea sisi siasa. Yaani mpira ndio upo hivyo. Wakubali wasikatae, kocha yule uwezo hana na benchi lake lote la ufundi. Uwezo hana uwezo.
Kwa hiyo unachokitaka ni kipi kifanyike?
Benchi la ufundi lote lile lipunguliwe, warudishwe wale wale tu wakina Matola, Mgunda, bora, timu nzuri, ufundishaji mbovu.
Warudishwe wazawa. Lakini mara nyingi huwa mnawakataa wazawa.
Hakuna hivyo. Mimi nakwambia Mgunda leo arudi pale utamkataa? Pila biliani la Mgunda ndugu yangu. Wewe unamkataa Mgunda leo teti kocha msaidizi atoke Mgunda, kamleta kocha msaidizi hata CV za Mgunda zipo juu. Kamleta pale kwa sababu ya binamu yake sijui mzungu mwenzake. Basi mpira ndio upo hivyo, uwe ni siasa. Siasa ile bwana. Ile ni siasa, ni ukweli. Mimi Simba. Jana watu tumekaa nje pale Chamanzi, tunamsubiria kocha atoke uwanjani na bahati wamejifunga jamaa wale. Bila kujifunga wale jamaa jana kocha angimbeba na polisi.
Kwa hiyo jana kama msinge fuzu,
Haki ya Mungu nakwambia kocha angetafuta kwa kutokea.
kwa hiyo asingetoka Robertinho.
Angetafuta kwa kupitia njia. Jana tulikuwa watu nje hivi tunamsubiri kocha. Kwa sababu jana uwanja ulijaa, sisi tuna tiketi zetu tumeshindwa kuingia. Tupo nje tunamsubiri Mgunda, nani kocha? Nani mimi? Kazi ndugu yangu, unajua kazi zetu hizi. Yaani ndio hivyo hivyo, hata huyo anaongea Kisugu anaongea siasa. Watu wanatumwa, watu wanapata hela, lakini sisi ndio tunayoumia. Huyo Mangungu mwenyewe hata wampe mawazo hayafanyii kazi.
Mangungu.
Hana kitu pale.
Kwa hiyo unataka Mangungu naye afanywaje?
Hata Mangungu atoke. Sio kiongozi wewe. Kiongozi gani unamng'ang'ania mtu tu? Leo kocha eti anamrudisha tena Boko ndo Fuadi ndo kawa Fuadi namba 1 sasa. Sisi tumemaliza. Unamwacha Moses Phiri nje. Alafu unamtoa Miquissone hata kwenye sabu hayupo. Haya akaja Chilunda yuko pale. Chilunda mpira wa jana angecheza angefunga. Mimi nakwambia. Ule mpira wa jana ule angefunga. Sisi tunaongea ukweli, kocha tuna pale. Biashara ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo Robertinho aondoke, lakini pia Mangungu.
Mangungu anatufanyia sisi sio kizuri.
Kwa nini? Mangungu amefanya, anahusika vipi?
Sasa ndio benchi la ufundi lile kaleta yeye. Leo Mgunda katoka kwa sababu yake. Wewe Mgunda unampeleka kwenye timu ya wanawake. Kocha kama Mgunda unampeleka kwenye timu ya wanawake kwenye jopo la ufundi hayupo. Haya, anayempa mawazo pale nani mwenye uchungu? Matola hayupo, Mgunda hayupo, hata mzawa moja hayupo. Anayetoa mawazo kwenye timu nani? Mwisho tutazingizia wewe kamati tunahujumiwa na wenzetu. Hakuna kocha kamaliza uwezo.
Lakini ndio kawapeleka makundi.
Katupeleka makundi Mgunda hajatupeleka makundi. Mgunda katupeleka makundi, Mgunda huyo ndio tumefika naye robo, huyo huyo Mgunda naye akiwepo. Huyo Mgunda ni fine, nitabadilisha mpira, nitabadilisha timu. Wachezaji walikuwa nawataka wote kawapata. Timu ndo kwanza imezofika, nimecheza yani sasa hivi kama wamefungwa mawe miguu. Hawakimbii, wana relax, wamelizika wachezaji. Sasa utasema huyu kocha huyu. Kocha kamaliza uwezo pale.
Kwa hiyo unataka Simba icheze vipi yani?
Mpira sisi tunataka mpira, unajua hivi. Leo mimi nakutolea mfano. Mpira unaocheza Singida na mpira unaocheza Simba, mimi bora nishabikie Singida. Haki ya Mungu nakwambia.
Ndugu yangu.
Nakwapia mpira unaocheza Singida na mpira tunaocheza sisi Simba. Singida wanacheza mpira wa nidhamu na wanaujua mpira. Mimi nakueleza ukweli ndugu.
Kwa hiyo unataka Simba icheze kama Singida?
Mimi nakwambia hivi, kocha wa Singida yule yuko vizuri kuliko kocha wa Simba. We bwana vipi bwana? Kwa sababu mtu unafanya sabu ili timu ikacheze vizuri. Wewe unafanya sabu timu inazidi kuzofika. Sasa kuna uwezo hapo tena?
Manake kocha uwezo kamaliza. Hawa watu wanatumwa hawa na viongozi waendelee kutumwa. Wanaumia wanachama na mashabiki.
Bwana, unaizungumzia Simba. Watani zako vipi? Wamepita?
Yanga wapo vizuri. Yanga wapo vizuri, kimpira wapo vizuri. Yaani ndio maana nakwambia mpira unaonekana uwanjani. Tuache siasa, tuache ushabiki maandazi. Mpira uwanjani unaonekana jamani. Mpira uwanjani unaonekana, mpira unachezwa unaonekana. Sisi hata kwenye ligi tunashinda kwa taabu. Hiyo tukubali. Mpira tunacheza hata kwenye ligi tunashinda kwa shida. Sasa wewe unasemaje wewe unacheza mpira? Kocha anatufaa kivipi? Hapa waache maandazi hao wenzangu hao wanashabikia tu, lakini mimi nakwambia hivi, wapewe hela wasipewe hela, lakini Simba mpira pale umeisha.
Bwana, Simba mpira umeisha. Maneno ya
Hassan Kapilima.
Hassan Kapilima, shukrani ndugu yangu.
Mpira ndio upo hivyo, ule ni siasa. Siasa ile bwana. Ile ni siasa, ni ukweli. Mimi Simba. Jana watu tumekaa nje pale Chamazi, tunamsubiria kocha atoke uwanjani, na bahati wamejifunga jamaa wale. Bila kujifunga wale jamaa jana kocha angembeba na polisi.
Kwa hiyo jana kama msinge fuzu,
Akia Mungu nakwambia kocha angetafuta kwa kutokea.
kwa hiyo asingetoka Robertinho.
Angetafuta kwa kupitia njia. Jana tulikuwa watu nje hivi tunamsubiri kocha. Kwa sababu jana uwanja ulijaa, sisi tuna tiketi zetu tumeshindwa kuingia. Tupo nje tunamsubiri Mgunda, nani kocha? Nani mimi? Kazi ndugu yangu, unajua kazi zetu hizi. Yaani ndio hivyo hivyo, hata huyo anaongea Kisugu anaongea siasa. Watu wanatumwa, watu wanapata hela, lakini sisi ndio tunayoumia. Huyo Mangungu mwenyewe hata wampe mawazo hayafanyii kazi.
Mangungu.
Hana kitu pale.
Kwa hiyo unataka Mangungu naye afanywaje?
Hata Mangungu atoke. Sio kiongozi yule. Kiongozi gani unamng'ang'ania mtu tu? Leo kocha anamrudisha tena Boko, ndo Fuadi, ndo kawa Fuadi namba 1 sasa. Sisi tumemaliza. Unamwacha Moses Phiri nje. Alafu unamtoa Miquissone hata kwenye sabu hayupo. Haya akaja Chilunda yuko pale. Chilunda mpira wa jana angecheza angefunga. Mimi nakwambia. Ule mpira wa jana ule angefunga. Sisi tunaongea ukweli, kocha tuna pale. Biashara ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo Robertinho aondoke, lakini pia Mangungu.
Mangungu anachotufanyia sisi sio kizuri.
Kwa nini? Mangungu amefanya, anahusika vipi?
Sasa ndio benchi la ufundi lile kaleta yeye. Leo Mgunda katoka kwa sababu yake. Wewe Mgunda unampeleka kwenye timu ya wanawake? Kocha kama Mgunda unampeleka kwenye timu ya wanawake, kwenye jopo la ufundi hayupo. Haya, anayempa mawazo pale nani mwenye uchungu? Matola hayupo, Mgunda hayupo, hata mzawa moja hayupo. Anayetoa mawazo kwenye timu nani? Mwisho tutazingizia wewe kamati tunahujumiwa na wenzetu. Hakuna kocha kamaliza uwezo.
Lakini ndio kawapeleka makundi.
Katupeleka makundi, Mgunda hajatupeleka makundi. Mgunda katupeleka makundi, Mgunda huyo ndio tumefika naye robo, huyo huyo Mgunda naye akiwepo. Oh, Mgunda ni fine, nitabadilisha mpira, nitabadilisha timu. Wachezaji walikuwa nawataka wote kawapata. Timu ndio kwanza.